Makofi. Mheshimiwa Waziri ndo anatesti kama pikipiki inaweza kufanya kazi vizuri katika hifadhi zetu. Tumpigie makofi kwa nguvu.
Maisha yetu wa Tanzania yanategemea na uhifadhi wa misitu. Jitihada hizi ambazo Dr. Samia anaziweka kwa Watanzania ni kwa sababu amedhamiria kulinda kizazi cha leo na kizazi cha kesho. Sasa tunamshukuru kwa sababu leo tunapokea vifaa hivi vya usafiri ili kwenda kuwasaidia Watanzania wale ambao moja kwa moja wanahusika katika eneo letu hili la uhifadhi. Lakini pia dhamira kubwa ya utolewaji wa vifaa hivi, mapikipiki haya, ni kwa sababu tunahitaji kwenda kufanya uhifadhi na kulinda hifadhi zetu, hasa maeneo ya misitu ambayo ndiyo tunahusika nayo moja kwa moja kwa hapa TFS. Mimi niwaombe, tumesikia ripoti nyingi kuhusu eneo hili la uhifadhi. Tumepokea maelekezo mengi kutoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia, lakini tumepokea maelekezo kutoka kwa makamu wa Rais Dr. Philip Isdori Mpango katika vikao mbalimbali vya serikali, lakini vikao vya chama. Sasa niwaombe TFS kwa leo kupatiwa vifaa hivi vya usafiri, maana yake twende tukaongeze udhibiti, lakini twende tukafanye biashara halali ambayo inazingatia kanuni, taratibu na sheria. Maana yake ni kwamba zile taarifa ambazo tumekuwa tukizisikia, uwepo wa wageni kwenye maeneo yetu hasa ya misitu, pikipiki hizi zikatusaidie twende tukafanye operation, mwenyekiti, tukafanye operation kwenye maeneo hayo ili wale ambao wanapaswa kuwepo ndio wawepo, wale wasiostahili kuwepo, hasa wageni ambao wengine hawana uhalali wa kuwepo maeneo yale, wageni ambao hawana vibali vya kuishi, vibali vile ambao vinatakiwa vinavyohusika moja kwa moja katika shughuli za biashara na mambo mengine, wasiruhusiwe kuingia kwenye mapori yetu. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo ninawapa hapa huku nikiwakabidhi vifaa hivi, ninawaomba mwende mkayazingatie. Utolewaji wa pikipiki hizi, mtendaji mkuu, kila mtendaji apimwe kwa namna anavyoweza kwenda kusimamia vifaa hivi, lakini kwenda kusimamia taratibu zetu za uvunaji, taratibu zetu zile ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji na kila atakayeteuliwa kwenye nafasi yake, watendaji kwenye mikoa, maafisa wetu kwenye mikoa, maafisa wetu kwenye wilaya, tutawapima kwa utendaji wao. Hakutakuwa na bahati mtu kuteuliwa kwa bahati, hapana. Kila atakayeteuliwa atakuwa ni yule ambaye tunaamini atakwenda kufanya kazi ya udhibiti, hasa uvunaji haramu ambao umezuiliwa. Uvunaji haramu, mahusiano baina yetu sisi na wananchi, ni lazima tukae karibu na wananchi, tupate taarifa na tuweze kuwatambua. Tunaweza tukawatambua, mwenyekiti, wale wavunaji haramu kwa kuwa karibu na wananchi. Kwa hiyo ninawataka twende tukarekebishe mahusiano yetu. Kama kuna sehemu ambapo tulikuwa tunateleza, hatupo karibu na wananchi, sasa ni wakati twende tukatoe elimu. Inawezekana kabisa wale ambao wanavuna pasipo kufuata taratibu, wengine taratibu hawazijui, tuwape elimu. Lakini kupitia taasisi zetu hizi, ninaamini inawezekana kabisa tukabadilisha maisha ya wale wanaoishi katika maeneo ya hifadhi, tukaangalia namna gani ya kuwasaidia, kuwapa elimu, wabadilishe biashara zile ambazo wamekuwa wakizifanya ambazo ni biashara haramu. Kwa hiyo usimamizi wetu, mtendaji mkuu, toka nimeingia hapa kwenye ofisi hii, wizara hii, nitasisitiza sana katika juhudi, ufanyaji kazi wa juhudi, ufanyaji kazi wa ushirikiano wa moja kwa moja na ufanyaji kazi wa maadili. Kwa sababu najua mwenyekiti, wapo maafisa wetu ambao wamekuwa wakishiriki kwenye biashara ambazo si nzuri. Uvunaji haramu, baadhi ya maafisa wamekuwa wakishiriki. Lakini tunayo maelekezo ya moja kwa moja ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kuhusu tatizo la mkubwa la uvunaji katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Kwa hiyo nikuombe mtendaji mkuu, maafisa wanaohusika katika maeneo haya Pwani, Morogoro, Dar es Salaam, katika maeneo ya hifadhi wajitafakari, kwa sababu tutakwenda kubadilisha mifumo yote ile ya utendaji wa kimazoea ili tuhakikishe kwamba kile kinachokusudiwa na viongozi wetu ndicho tunachokitekeleza. Kama walikuwa na tabia sasa ya kuzembea, wabadilike, na tutawapa muda wa kubadilika. Hatutafurahi kuona watu wakivuna bila kufuata taratibu na mapicha yanasambaa kwenye mitandao. Kipindi changu sitakubali. Kwa hiyo niwaombe sana maafisa katika mikoa hii kuanzia sasa wabadilike, na tutawapa muda wa kubadilika, na wao wajitafakari. Kama nafasi hizi wanaziweza watuambie, kama hawaziwezi weka watu wengine ambao wana uwezo wa kufanya kazi hizi.
Mikoa yote ya Pwani kwa maelekezo ya makamu wa rais, na sisi jukumu letu kubwa kama viongozi kutekeleza maagizo ya viongozi wetu wa juu. Kwa hiyo ninawaomba wabadilike kuanzia sasa, usimamizi uongezeke, lakini pia mapato yaongezeke, kwa sababu kumekuwa na, pamoja na kwamba tunafanya vizuri sana katika pato la taifa hasa TFS mchango wetu, lakini bado mimi naamini tukiongeza udhibiti tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuongeze udhibiti ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Tupande sana miti ili maeneo ambayo tunavuna upandaji wa miti uwe ni wa kasi kuliko tunavyovuna. Kama tunavuna pengine tunavuna kiwango kikubwa kidogo, basi ule upandaji iwe ni kiwango kikubwa zaidi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo ninawaomba hili nitalisimamia. Kama tuna wiki ya upandaji wa miti nitalisimamia, na nitafurahi nikiona katika mtandao mniletee, tutengeneze mtandao ambao utaniwezesha kuona katika kila wilaya. Kama tunasema tunapanda wiki kila wilaya, basi kila wilaya taarifa hizo nizipate. Na bahati mbaya mwenyekiti, mimi ni mfuatiliaji kweli kweli. Sikumbuki, sijui huwa ninalala saa ngapi. Ni mfuatiliaji kweli kweli. Kwa hiyo kama tunasema kila wilaya tupande miti, taarifa hizo zinifikie. Kila tunapofanya tukio taarifa nizipate. Kila tukio linapotokea taarifa nizipate, ili nione utekelezaji wa maagizo ya viongozi wetu. Naomba niwakabidhi vifaa hivi. Vifaa hivi viende vikatumike kwa namna iliyokusudiwa. Vifaa hivi vitumike kwa namna iliyokusudiwa. Tuwaone maafisa wetu watoke maofisini, wasikae maofisini. Tusifunge tai tukabaki ofisini. Tutoke maofisini tukafanye kazi ambazo tumeagizwa, kazi ambazo sheria inatutaka twende tukafanye. Kwa hiyo mategemeo yangu ni kwamba vifaa hivi tunakabidhi leo hapa, maafisa tuwaone mitaani, tuwaone kwenye maeneo yetu ya hifadhi, tuwaone kwenye maeneo yetu mapori ambayo sisi TFS tunakwenda kuyasimamia. Kwa hiyo mategemeo yangu vifaa hivi vitatumika kwa namna ambavyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kutukomboa. Na nitoe maelekezo tu kwamba kwa vifaa vilivyobaki, kwa sababu tunatambua kwamba bajeti yetu tumetenga takriban bilioni 5 ya ununuzi wa vifaa na mitambo. Vifaa vilivyobaki viharakishwe, vipatikane ili viende vikafanye kazi iliyokusudiwa. Uhifadhi wetu maeneo ya mapori ni takriban asilimia 55 ya nchi nzima. Kwa hiyo ni lazima tuitunze hii asilimia 55 ili tusiwe na majuto ya kesho, ya vilio vya kesho kwa Watanzania, hifadhi zetu zote kuondoka. Kwa hiyo naomba niwakabidhi, na niko tayari sasa mwenyekiti kukabidhi vifaa hivi kwa ajili ya namna ambavyo imekusudiwa. Asante sana.
Jina langu ni Profesa Dos Santos Silayo, ni kamishna wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, ambaye ameongozana na Naibu Waziri Mheshimiwa Mary Francis Masanja, Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas na Mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri wa TFS kwa Wizara Brigadier Jenerali Mbaraka Mkeremi. Katika ziara ya Mheshimiwa Waziri, kwanza ilikuwa ni kufika na kupata nafasi ya kupokea taarifa ya utendaji ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na kujitambulisha kwa maafisa na askari wa wakala, lakini kutoa maelekezo mbalimbali. Hivyo tumepata fursa ya kumpa taarifa ya utendaji Mheshimiwa Waziri ambayo iligusia maeneo mahususi ya usimamizi wa rasilimali za misitu, uendelezaji wa rasilimali nyuki, uendelezaji wa masuala ya utalii, ukusanyaji wa mapato ya TFS, maboresho ya mifumo ya utendaji kutoka mfumo wa kiraia kwenda mfumo wa kijeshi. Lakini pia tumepata fursa ya kumweleza namna ambavyo TFS imejipanga kuboresha utendaji kwa maana ya kuboresha mifumo ya utendaji kazi, vifaa na maeneo ya utendaji kazi ya watumishi kwa maana ya ofisi, lakini na makazi kwa wale ambao wanapata makazi katika maeneo ya hifadhi. Na jambo lingine ni kupata pia fursa ya kumweleza Mheshimiwa Waziri kuhusu changamoto ambazo mbalimbali ambazo taasisi inapambana nazo kuzitatua, ikiwa ni pamoja na kuweka jitihada katika utatuzi wa migogoro, kuweka jitihada katika usimamizi wa makusanyo na mapato ya serikali, kuweka nguvu katika kudhibiti vitendo vya uvunaji wa misitu visivyofuata taratibu, lakini pia kuweka nguvu katika kutangaza utalii na vivutio mbalimbali ambavyo tunavyo katika misitu yetu. Na katika eneo hilo Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kadhaa, ikiwa ni kuitaka TFS kuongeza nguvu katika udhibiti wa uvunaji wa rasilimali za misitu, kuhakikisha kwamba uvunaji wote unafuata sheria na kuwataka watendaji, maafisa na askari wa TFS popote kote nchini kujiepusha na vitendo vya rushwa, vitendo vya ukiukaji wa maadili kwa namna yoyote, lakini kujiepusha na uzembe kazini. Mheshimiwa Waziri pia ametoa maelekezo kama mlivyosikia ya taasisi hii Kuongeza nguvu katika kudhibiti na kuzuia uharibifu wa misitu kwa wale wote wanaoingia bila kufuata taratibu. Kwa hiyo tunapokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na tutayafanyia kazi kuhakikisha kwamba maeneo haya yote ya misitu yanakuwa salama na pia kutuongeze kasi katika upandaji miti katika maeneo ambayo tunafanya. Lakini tukio kubwa ambalo pia tumelifanya leo ni kwa Mheshimiwa Waziri kukabidhi vifaa hivi vya kutenda kazi. Ni pikipiki 43 ambazo zimenunuliwa kwa takriban shilingi milioni 477 kwa wastani wa shilingi milioni 11.1 kwa kila pikipiki. Hizi ni sehemu tu ya vifaa ambavyo tulitengea budget katika mwaka wa fedha 21/22 tulipokuwa tumejipanga kununua vifaa vya usafiri kwa maana ya magari madogo na makubwa, malori, mitambo, pikipiki, lakini na matrekta kwa ajili ya kuwezesha shughuli za usimamizi thabiti wa misitu yetu. Katika manunuzi hayo, vifaa mbalimbali ikiwemo magari yameshapokelewa na hizi pikipiki ndio zimekuwa za mwisho kupokelewa. Mheshimiwa Waziri ameelekeza pikipiki hizi zitumike katika kuongeza kasi ya usimamizi wa misitu, na sisi tutahakikisha kwamba pikipiki hizi zitatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kama mnavyoziona, hizi ni pikipiki madhubuti sana. Ni kwa kweli ni pikipiki ambazo katika utendaji zinaaminika, na ni wazi kwamba serikali katika eneo hili imeweka nguvu katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na vifaa madhubuti. Na katika miongoni mwa vifaa ambavyo tumevinunua katika mwaka wa fedha 21/22 ni kununua mitambo mahususi ya kuwezesha taasisi yetu kufanya kazi za kijeshi. Kwa hiyo pamoja na maelekezo hayo, pikipiki hizi tutaanza kuzitumia sasa kuturahisishia utendaji. Na uzuri wa pikipiki hizi zinaendeshwa na maafisa na askari wenyewe. Kwa hiyo watakuwa na uwezo wa kufuatilia jambo kwa haraka maeneo mbalimbali, kupenya maeneo ambayo vyombo vingine vikubwa visingeweza kufika. Kwa hiyo tutaboresha utendaji. Kwa hiyo tutavigawa katika wilaya, katika vituo vya usimamizi wa misitu, na pia tutazigawa katika mashamba ya miti ili kusaidia kurahisisha shughuli za usimamizi wa misitu hiyo. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutatekeleza haya, na nitoe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa serikali imeendelea wakati wote kutupatia fedha za kuweza kutekeleza masuala haya makubwa. Sisi kama TFS kila mwaka tunatenga takriban wastani wa bilioni 5.5 kwa ajili ya kuimarisha uwezo wa taasisi yetu kwa kuweka msingi wa kupata vifaa mahususi vya kutekeleza kazi kijeshi, lakini vya kuwezesha usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki hapa nchini.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.